إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake na mapenzi yake, baada ya kutuumba kwa lengo moja tu la kuwa tumwabudu, akatubainia taratibu za ibada. Na miongoni mwa taratibu hizo za ibada iko ibada ya ndoa. Kufunga ndoa ni ibada, na Allah akajalia ndani ya kufunga ndoa kuna hekima nyingi. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye akatudhihirishia kadhia hii ya ndoa na akatubainishia hikma zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia maneno haya: a'linu hadha nikah wadribu alayhi bilghirbal, itangazeni hii ndoa, ndoa itangazeni na muipigie dufu. Kuitangaza na kuipigia dufu manake ni ziada ya kutangaza. Watu wanaonekana wameshereheka. Kwa hiyo ndani ya kushereheka, hata wakiulizana waliokuwa hawajapata taarifa ya kuarifiwa kwamba kuna ndoa, kuna sherehe ya nini pale, wanaambiwa kuna ndoa pale. Nani anaoa? Fulani. Anamuoa nani? Fulani. Tayari hapo ndoa imekwisha tangazwa. Na miongoni mwa hekima ya kule kutangazwa ndoa, ili jamii iwe imefahamu kuhusiana na watu hawa wawili, hawa watu wawili namna wanavyohusiana, mahusiano ya watu hawa wawili, yani kila mmoja anahusika vipi kwa mwenzie na sio mtu mwingine. Yani huyu ni mume wa huyu na huyu ni mke wa huyu, popote wanapoonekana hakuna shida. Mbili, katika hikma pia inapatikana hikma ya kujikinga na machafu, kwa sababu tumeumbwa tuna suna za maumbile zinazotusukuma, kama ambavyo kuna suna ya maumbile, ukishikwa na njaa upate chakula, lazima ikusukume hiyo, na ukishakula pia utahitaji kujisaidia, lazima ikusukume hiyo. Basi kuna na suna nyingine ya maumbile, mtu akishakuwa mkubwa lazima awe na mwenza wake. Sasa huyu mwenza wake, njia ya kujichunga kwenye huyu mwenza, Allah akaweka taratibu hizi za ndoa, na ndani yake hikma nyingine, ili nasaba zisivurugike. Watoto wanapozaliwa moja kwa moja wanaunganishwa na mtiririko wa baba fulani, babu fulani, babu fulani, hakuna vurugu. Lakini bila ya ndoa nasaba zinavurugika. Mtoto huyu ni wa nani?
Wa fulani, mama yake, baba yake, kwisha, kumekushanyamazika, hakueleweki. Kwa hiyo inakuwa nasaba imevurugwa vurugwa, haifahamiki. Hekima ya hapo kufunga ndoa, nasaba ina mtiririko, inafahamika. Kwa hiyo hazitochanganyika nasaba za watu ovyo ovyo. Kingine, kunapatikana kujulikana kila mmoja wajibu wake na kila mtu kunufaika na haki zake zinazopatikana kwa mwenzie. Miongoni mwa hizo hukuki zinazopatikana, haki hizo, kuna haki za matumizi, matumizi ya familia, matumizi ya familia yanayoambatana na chakula, vinywaji, mavazi, nyumba. Hivi vyote msimamizi na anayewajibika ni mwanamume aliyefunga ndoa. Mwanamume ndiye atakayewajibika na matumizi haya ya familia, ni lazima kwake. Hata kama mke ana pesa, ana mali, wajibu ni wa mume kujua matumizi ya familia, ayadumishe yeye. Na kwa upande wa mke naye kuna wajibu wake mkubwa kuchunga malezi ya utulivu katika familia, nyumba ipate utulivu, anailea nyumba ile ipate utulivu, watoto mpaka mume mwenyewe. Mume pia anahitaji kulelewa apate utulivu kama watoto wanavyohitaji kulelewa na kupata utulivu. Hili ni la mke na ni wajibu wake kufanya hivyo. Akijiongezea majukumu mwenyewe ya kivyake vyake, halafu utulivu ukakosekana nyumbani, ataulizwa mbele ya Allah, ni muhalifu, na muhalifu anastahili adhabu. Allah atulinde na adhabu hizo. Hivyo haki hizi zikitekelezwa ipasavyo, lazima familia hii itakuwa na utulivu, kizazi kitapata utulivu, bali hata upana wa ile familia yote itapata utulivu, kwa sababu Allah ametuunganisha kwa nasaba na akatuunganisha kwa ukwe na ushemeji, na manake ni masuala ya ndoa. Zote hizi zinaweza zikapata utulivu pande zote mbili pindi watu wawili hawa kila mmoja akishika majukumu yake ipasavyo. Miongoni mwa hekima vile vile tulipogusia pale kufanya familia isichanganyike nasaba, nasaba zisichanganyike katika familia, maana yake ni kwamba familia ikichunga nasaba vizuri, watu wakawa watulivu ndani ya ndoa, kizazi kinachozaliwa kinakuwa ni pambo la maisha. Lakini pakiingia vurugu vurugu hapa, maana ya pambo la maisha inaondoka, inakuwa ni vurugu katika maisha. Ndugu zangu, hebu twende pamoja na hadithi ya Mtume pamoja na aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuwekea vitu vinavyoweza kutusaidia tukivishika sawa sawa. Tuanze na aya ya Surati An-Nur aya 32. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wa ankihul ayama minkum, anaiambia jamii, waozesheni wale wasiokuwa na wake na wale wanawake wasiokuwa na waume. Maana yake ni kwamba jamii inaambiwa nyinyi mfanye juhudi za kuwaozesha. Wazazi maana yake wakiona watoto wao wameanza kuwa wakubwa tayari, juhudi hiyo ifanyike kwao kuwahamasisha na kuwasaidia waweze kufunga ndoa. Waozesheni, Allah ndivyo alivyosema. Kwa hiyo tukilisahau jukumu hili, hatuhamasishi vijana kuoa na kuolewa, na wakitaka kuoa tukawa hatuwasaidii bali tunawakwaza, kwa kweli tumeipinga aya hii. Allah ametaka tuwaozeshe. Sasa tukianza kufanya majukumu mazito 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 mpaka watu wanaanza tusogeze basi, iwe mwakani, iwe mwaka ujao, mwakani. Hapa tunakuwa hatwendi sambamba na aya ambayo Allah anatuambia waozesheni, kwa sababu ndani ya kuwaozesha ndio utulivu wa jamii unapatikana. Sikiliza hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyosema, idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi atakapokujieni yule ambaye mtaridhika dini yake na tabia yake akaja kuchumbia kwenu, mkisharidhika vitu hivi, huyu muozesheni. Au mengine yote yaliyopungua msaidieni, wasaidieni, muozeshe. Mumeridhika dini na tabia yake, waozesheni, muozesheni huyu.
Akasema illa tafalu, kama hamtofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, itakuwa kuna fitna kubwa katika nchi yenu, katika ardhi yenu, na uharibifu mpana. Manake kama mtaacha kuangalia dini na tabia, mkaangalia vitu gani anamiliki, na akikosa hivyo hakuna ndoa wakati mmeridhika naye, manake mnaleta uharibifu. Hivi vipato Allah aliahidi kwenye aya hii tuliyoisoma, Allah alisema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, hawa wenye kuoa hawana kuolewa, hawa watu wenye kutaka kufunga ndoa, kama watakuwa ni mafakiri, kwa ile ndoa Allah atawafadhilisha, atawapa cha kutosha kwa fadhila zake. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuongoza taratibu hizi za ndoa, kama vile anatuambia kuna baraka ndani yake, na hii baraka hii ndio Mungu anakuongezea, na hilo alihitaji elimu ya chuo kikuu. Waangalieni mabachela na waliooa, wapi wenye utulivu na utulivu wa kipato. Inawezekana jamaa bachela ana kipato kikubwa kweli, lakini hana kitu. Ana kipato lakini hana kitu, hawezi hata kukaribisha mgeni. Lakini alioa kipato kidogo bado anaweza kukaribisha wageni, akapokea ndugu zake, akapokea hawa. Anapata wapi? Allah ndiye anatia hiyo. Kwa hiyo ndani ya ndoa kuna kuongezewa. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi hilo. Tusiogope ndoa, tusiogope kuwaozesha watoto wetu, na ikiwa wamekwama sisi ni wa kuwasaidia wafanye hivyo. Allah atuwezeshe kufanya hivyo. Ndugu zangu, tukipitie kisa cha mgeni mmoja aliyekuwa hana mahari, hajui watu, lakini ni mgeni amekwenda sehemu na akafika, namna gani aliweza kupata ndoa. Mgeni huyu ni Nabii Musa alayhi salam. Aliingia kwenye nchi ya ugeni akiwa mkimbizi, ametoka kwake huko Misri, amekosa kosa mambo aliyokosea huko, amempiga mtu ngumi, amekufa, amemuomba Mungu msamaha, lakini watu walipotaka kumuua akalazimika kukimbia. Amekimbia mpaka amefika kwenye nchi ya Madian. Alipofika kwenye nchi ya Madian pale, Allah ameturikodia katika sura ya 23 mpaka 27, utarudia utavipitia hicho kisa kwa upana. Alipofika maeneo yale akakuta kuna sehemu ya matumizi ya maji, pana kisima, watu wananywesha wanyama wao maji. Nabii Musa alayhi salam akaangalia mazingira ya pale, akasogea, akakuta wanaume wanatoa huduma ya kunywesha wanyama, kuna mabinti wawili wamekaa pembeni wanazuia wanyama wao wasisogee kunywa. Nabii Musa akawasogelea wale. Nabii Musa alikuwa mtu mzuri sana. Akawasogelea akawauliza, nyi vipi? Mbona nyi hamwanyweshi wanyama wenu maji? Wakasema wale watoto kwamba sisi, mabinti wale wakasema, sisi huwa hatunyweshi wanyama, hatuchanganyiki na wanaume. Hatuchanganyiki na hawa wanaume tukapigana vikumbo, tunawaacha mpaka wamalize wao, ndio sisi tukanyweshe wanyama wetu. Vitu vimejitokeza hapa, wanawake hawa walivyo na haya, walivyo na sifa za kike, hawachanganyiki changanyiki na hawa wanaume. Na kwa bahati mbaya wanaume hawa nao walivyokosa sifa zao za kiume, hawawasaidii hawa mabinti wakapata huduma wakaondoka. Majitujitu tu yapo. Nabii Musa anataka kuwauliza kwa nini asije kaka yenu? Hajauliza, wao wakasema na baba yetu sisi ni mzee sana. Nabii Musa akajua kama baba ni mzee hawezi kuja kuchunga wanyama mpaka mmekuja nyinyi, manake kaka hakuna hapa nyumbani. Musa alayhi salamu akamwambia, sogeeni mlete wanyama wenu, acha mimi niwape huduma. Nabii Musa alayhi salamu akasogea mpaka kisimani. Salamu alaikum. Vipi jamaa, mbona hamwasaidia wa mabinti kunywesha mbuzi maji? Majamaa wale wakamwangalia, wakaangaliana. Mshikaji huyu jamaa vipi tena huyu? Mbona anaanza kuleta leta mdomo? Oya, ondoka bwana, pepea pepea. Usitupotezee muda hapa. Nabii Musa anaambiwa pepea. Usitupotezee muda hapa, ndio tabia yetu sisi ni hivi hivi. Nabii Musa kuona anaambiwa pepea, nitapepea vipi na mimi nataka kutoa huduma. Na Musa Mungu amemjalia nguvu na amemjalia ana hasira nyingi. Sasa akionyesha hasira hapa itakuwa tabu.
Basi akatumia nguvu bila hasira. Alikwenda kwenye kisima kile, pana jiwe kubwa linalofunika kisima, limefunuliwa nusu kwa ajili ya kutoa huduma. Yeye akataka kuimaliza ile nusu ya pili. Jiwe lile linashikwa na zaidi ya mtu mmoja, akalishika peke yake, akalisukuma kule, tupa kule. Hey, washikaji, jamaa wanaangaliana, washikaji, huyu jamaa sio wa kawaida. Hey. Wakaondoka, wakamwachia, wakapepea wao. Walipopepea wao, Nabii Musa alayhi salamu akamwambia, sogezeni mbuzi, mabinti sogezeni. Wakasogeza mbuzi. Nabii Musa alayhi salamu akawanywesha mbuzi mpaka wameshiba kabisa, wamekata kiu, akamwambia nendeni zenu. Mabinti wakaondoka, akawaacha hawa jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alipokwisha wanywesha, thumma tawalla ila dhilli, Musa alayhi salamu akaelekea kwenye kivuli pale, anaelekea kwenye kivuli, anamweleza Mwenyezi Mungu, anamwambia Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faqala, akasema Musa, Rabbi, e Bwana wangu, inni, hakika mimi, lima anzalta ilayya min khairin faqir, kwa hakika leo hapa ikiwa kuna kheri yoyote unaoweza kuniletea leo, mimi ni muhitaji kweli kweli, sina chochote ya Rabbi. Amekaa kwenye kivuli. Mara watoto mabinti wale wamefika nyumbani kwao, wamewahi. Mzazi akaona mbona wamekuja mapema, vipi leo imetokea nini? Tumepata mtu mmoja, mtu mzuri sana, ametusaidia hii kazi. Mbona hamkuja naye huyo mtu hapa? Ah, anaonekana ni mgeni, tumemwacha huko. Kama ni mgeni, nenda kamuite aje apate huduma, mgeni tuje tumsaidie hapa. Binti akaondoka akaelekea kumuita Nabii Musa. Wakati anakwenda kule, Allah ameturikodia, anasema hivi: fajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, akaja binti mmoja akiwa anatembea kwa Nabii Musa, anakuja kwa aibu nyingi, anakuja akiwa na haya. Sifa za mwanamke safi hizi, anakuja ana haya, lakini ana shida, lazima aende, kuna jambo analitaka kwa Musa. Akaenda na haya zake hivyo hivyo. Haya ni sifa ya kike, sifa ya mwanamke bora. Leo haya inakimbizwa kwa wanawake, wanafanywa fanywa makusudi mpaka haya ziondoke. Na ukitaka kujua haya ni sifa ya kike ya kimaumbile, hawa wanaotuchezea chezea masinema na nini na nini, kama unamjua yoyote mwambie hivi, siku ya kwanza ulipokuwa umeifesi kamera, wewe unaambiwa huyu ndio awe mumeo katika mchezo, ulikuwa uko vipi? Utasikia alivyokuwa ana haya kwa siku ya kwanza, lakini baadaye ashazoea kazi. Pale akisema ameshazoea ni kazi, manake tayari ashaanza kwa mgonjwa. Sifa ya haya imeondoka, manake mgonjwa ni mgonjwa, sio sawasawa, sio yule mwanamke sawasawa yule. Kuwa na haya ni sifa ya kike, tukaiona hapa imerekodiwa, mwanamke anamjia Nabii Musa alayhi salamu akiwa na haya. Akamwambia Nabii Musa, baba anakuita akakulipe kitu, akakupe kitu kutokana na hii kazi uliyotufanyia. Nabii Musa akamshukuru Allah, akafuatana naye. Wakati anafuatana naye, tarikhi inavyotueleza ni kwamba Nabii Musa akamwambia, wewe usiwe mbele kutembea, niache mimi niwe mbele, wewe kaa nyuma, utanielekeza tu, nitasikiliza sauti yako, niende wapi, kulia au kushoto. Huyu ni mwanamume bora mwaminifu aliyekaa mbele yeye, mwanamke akawa nyuma. Hebu fikiria bibi huyu aliyekuja akiwa na haya, alafu awe anatembea, alafu mwanamume yuko nyuma, alafu upepo unasugua sumbua nguo zake, angekuwa kuwa vipi? Musa alilitambua hilo na hakuweza kukaa yeye nyuma ya mwanamke, akamwambia tangulia wewe, nitangulie mimi, wewe utanipa ishara. Akaenda hivyo mpaka akafika kule. Alipofika mzee akamuona na akampokea vizuri, akamuuliza yaliyomkuta. Musa alipojieleza yote, baba akamwambia, wewe leo umeokoka na watu hao madhalimu waliokuwa wakikusumbua huko kwenu, kaa hapa ujisikie amani. Mabinti wale walijadili kuhusu Nabii Musa alayhi salam, mpaka binti mmoja akamwambia babake, babangu, naomba umpe ajira kwetu huyu, Kwani mtu bora sana wa kuweza kumpa ajira kwako ni mtu mwenye nguvu na mwaminifu, na huyu sifa hizo mbili anazo. Aliziona binti sifa zote mbili, kwenye nguvu kisimani aliziona, na kwenye uaminifu wakati amefuatana naye ameuona. Huyu mwaminifu, huyu mtu mzuri, huyu mpe ajira. Baba akamwambia nitampa ajira. Akamuita Nabii Musa alayhi salam kutaka kumpa ajira, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, mimi nataka nikuozeshe mmoja wa mabinti zangu hao wawili, ala an taajurani thamani ya hijaj, ili ufanye kazi kwangu hii ya wanyama hawa kwa miaka 8. Akamwambia na ukitimiza 10 hii itakuwa ni wewe umenifanyia kheri za ziada. Alafu kuna maneno aliyomwambia, alimwambia kwamba wama uridu an ashuqa alaik, wala lengo langu kukupa hiyo kazi hiyo kwa muda mrefu sio nina lengo la kukutia uzito. Ukaona huyu mzee mbona kama ni mahari ndio miaka 8 mimi nachunga mbuzi. Lengo sio hilo. Satajiduni insha Allahu minas salihin, utanikuta mimi insha Allah ni mtu mzuri sana kwako. Manake baba alikuwa anataka kumwambia mimi ni baba mzuri sana kwako, nataka nikae na wewe na wewe ukae na mimi, tupate kuwa pamoja, mimi nitafaidika na wewe utafaidika. Hilo ndilo alilokuwa analitaka. Ameona mkwe huyu mzuri asiondoke haraka. Kwa hiyo mkwe mzuri naye huwa anafaa sana. Huyu alitokea kuwa ni mkwe mzuri, alipokea mahari kwa Nabii Musa wakati hana, akayapokea kwa mkopo. Fanya kazi na kuozesha kabisa. Hii ni funzo zuri sana hapa la kuonyesha mzee ametaka kuwaozesha familia. Lakini funzo hili kuna kitu nataka kutoa tanbihi, na nilisikia likizungumzwa sana siku hizi, mahari ya mkopo inajuzu bwana, Nabii Musa alikopa bwana. Sasa wewe ni kama Nabii Musa? Uaminifu wako kama wa Nabii Musa? Kwa nini nasema hivyo? Msitake kukopa kopa mahari. Wako wengine wamekaa miaka 20 hawajalipa mahari. Hilo jambo hilo ni baya sana hilo. Lipeni mahari, msianze mikopo mkamuiga Nabii Musa wakati hamjafanana na Nabii Musa. Tuwe wazuri. Tunakaa miaka kadhaa hujalipa mahari, unamwona bibi anakupenda, kwa hiyo anakupenda, ulipi mahari. Ni kosa. Mahari ni zawadi aliyoitoa Allah kupewa mke. Tusikae majumbani kama mahari hatujamaliza, tumalize haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, tumeona hapa limetokea jambo hili lililohimizwa katika jamii, baba huyo ameshalifanya. Musa amekuja ni mgeni, hajulikani, hana mahari, lakini kwa kuwa ni mwaminifu, ana dini, mzee akamwona huyu anafaa kuwa mkwe wangu, huyu takuwa naye kijana wangu huyu, akamchukua. Nataka nimalizie hapa nikisema, ndugu zangu, watu zamani walikuwa na pupa sana ya ndoa kuzifunga. Siku hizi watu wengi sana wana pupa ya kuvunja zilizokwisha fungwa. Uoaji umekuwa mdogo na uolewaji mdogo, na watu wakishaingia kwenye ndoa mazungumzo yao ni mazungumzo ya kuvunja. Hata wakikosana mashehe, tukiulizwa, sasa mimi naomba unisaidie bwana, mimi naona ndoa hii imenishinda. Nikusaidie ndoa imekushinda, yani nikusaidie kuivunja? Nisaidie namna gani nikupe nasaha ubaki kwenye ndoa? Kwanza liwe hilo, lakini ndoa imenishinda, nifundishe khulu, nijivue kwenye ndoa. Na kina mama siku hizi ndio wakubwa wa kutaka ndoa kuzivunja, lakini na kina baba nao wamekuwa wakandamizaji, wanapiga. Tangu lini mke akapigwa? Mwanamke tangu lini anapigwa? Hebu tuwe wazuri. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyoyakataza. Ndugu zangu, Allah aliapia katika Qur'ani usiku na mchana ulivyo, akaapia usiku unavyofunika vilivyokuwa vimeng'azwa na mchana, na akaapia mchana unavyovifunua Vilivyokuwa vimefunikwa na usiku. Pana tanbihi hapa kwamba usiku na mchana ni vitu viwili mbalimbali na vinafanya kazi tofauti. Lakini pamoja na hayo, kuwepo kwa usiku na mchana kunakamilishana, kwa sababu ndio usiku na mchana unatengeneza siku moja. Usiku ni nusu na mchana ni nusu, utengeneze siku. Kwenye kiapo hiki Allah akaongezea mbele akisema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqa dhakara wal untha, na ninaapia yule aliyemuumba mwanamke na mwanamume na namna aliyomuumba mwanamke na mwanamume. Baada ya kutajwa usiku na mchana, pakatajwa mwanamume na mwanamke, naye ukimwangalia mwanamume yuko kivyake na mwanamke yuko kivyake, kama alivyosema Allah, walaisa dhakaru kal untha, wala hakuwa mwanamume ni kama mwanamke, ni wawili tofauti. Lakini hawa wawili wana vitu kweli vya usawa kwao, ila ni usawa ule wa kutengeneza mtu, yani wanashirikiana wote wawili, kama usiku na mchana unavyotengeneza siku, na mwanamume na mwanamke jinsi anavyoweza kumtengeneza mtu. Akiwa peke yake nusu mwanamume na mwanamke ni nusu, wakiwa wawili hawa wametimia mtu kamili. Kwa hiyo vijana, kama hamjaoa bado mko nusu, na kama kuna mzee pia hajaoa ajue ameishi nusu, mpaka awe na mwenzie wawe ni mtu kamili. Na ndivyo baba yetu Adamu alikuwa nusu kwenye pepo, akashindwa kukaa kwa utulivu mpaka akaumbiwa nusu ya pili, akawa mtu kamili, akapewa majukumu yaendelee. Sasa kwenye hili ndugu zangu, huyu mwanamke na mwanamume wakiwa pamoja wanakamilishana kutengeneza mtu. Kwa nini leo huu ukamilisho wa kutengeneza mtu hauna utulivu? Ndoa nyingi zinavurugika haraka sana. Tumeacha mafundisho ya muumba wetu. Hilo ndio jibu. Turudi kwenye mafundisho ya muumba wetu. Na katika jumla ya mafundisho ya muumba wetu nitaeleza kitu kidogo tu hapa kwa kumalizia. Tumesahau sifa za mwanamke alizonazo kwa sababu ya ile fitna iliyojazwa kwa mwanamke, mpaka naye akajisahau yeye ni nani, na si pia tukamnyang'anya sifa yake muhimu hiyo. Mwanamke amejazwa usawa mpaka akaona yuko sawa na wanaume kikamilifu. Na wanaume walipoogopa kwa wataambiwa una mfumo dume, nao kisaikolojia wakafa, wakaona ah bwana, chochote nitakachokifanya mimi nitaambiwa nina mfumo dume, basi mwache bwana, nakaa kimya tu, atajua mwenyewe. Aya, nyumba inaharibika. Msikilize sifa yake mwanamke aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisema hivi. Kuna bwana mmoja anaitwa Anjasha. Anjasha alikuwa ni mtumishi. Wamo kwenye safari Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine wakisafiri kwa ngamia. Anjasha alikuwa akiwachunga wale ngamia, akienda nao kukagua huku kukagua yule. Sasa ilikuwa ngamia wamepungua spidi ya kutembea, na Anjasha alikuwa ni hodari sana wa kuimba. Anapowaimbia wale ngamia wanapata hamasa, wanaongeza mwendo. Ndio kazi ya wachungaji wanayo hiyo. Anapoimba nyimbo nzuri zinazowahusu wale wanyama, wale wanyama wanaongeza mwendo. Na wale wanyama siku ile walikuwa wamebeba na wanawake. Kuna vijumba vilivyotengenezwa viko juu ya ngamia vimebeba wanawake. Anjasha nyimbo yake ilipokolea ikawa imekuwa tamu sana kwa ngamia. Ngamia wakashika kasi, ikawa ni ile tembea ile, vile vijumba vimekuwa havina utulivu, viko hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anjasha, urfuq ya Anjasha waihaka bilqawarir, hebu tulia kidogo Anjasha, kuwa makini, umebeba glasi kule, umebeba vioo, umebeba vyombo vya kuvunjika pale. Yaani wale waliomo ndani ya vijumba ni vyombo vya kuvunjika, wapeleke taratibu hawangamia, usivunje zile glasi zetu kule, vile vioo vyetu usivivunje. Sifa hiyo imesahuliwa leo. Tumesahau kama wanawake hawa ni vyombo vya kuvunjika, na wao wenyewe wamejisahau kama ni vyombo vya kuvunjika. Usawa waliojazwa, wamekuwa wanataka kupambana tu, na mwanamume huwa hataki kushindwa. Mwanamke maumbile yake akimtaka mwanamume amfanyie kitu mwepesi sana, anaweza akamzugazuga akamzugazuga mpaka mwanamume atafanya. Lakini siku akimjia, mimi nataka kitu fulani leo, Basi akishasema kwa lugha, nimesema lazima kipatikane, basi ajue siku hiyo akipatikana. Mwanamume hataki kushindwa, lakini angekuja kwa lugha fulani ile ya kumzuga aliyoizoea, atafanya tu. Mwanamume hana ujanja. Mbona hatuna ujanja kwa wanawake? Kwa nini hatuna ujanja? Sijui kwa nini, hamjui ni kwa nini au nawakumbusha. Kwa sababu wanaume walipoumbwa, wanawake walipoumbwa, wanaume walikuwa wamelala. Baba yetu Adamu wakati anaumbiwa mkewe, baba alikuwa amelala, akaumbwa mwenzie, kwa hiyo hakuona mambo mengi wakati anaumbwa. Sasa huyu kiumbe huyu alipoumbwa, sisi tumelala, huyu lazima sisi atuzidi vile vile, atubakishe tumelala ili maisha yaende. Ukitaka kila kitu ukitolee macho kabisa, nyumba inaharibika. Lakini ukikubali baadhi ya mambo mwanamke akwambie, hata ukiona sio sio, wewe ukubali kulala, nyumba itakaa vizuri. Bwana harusi kama yupo hapa, sharti ukubali baadhi ya mambo uwe umelala. Sio ukitoa pesa unataka uijue yote imetumika vipi yote.
Ukielezwa mengine ukiona hajaingia kichwani, lala lala, maisha yaende. Allah atujalie kwa ni kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arham ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina.
Warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.